A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lahu. Wassalatu wassalamu ala habibina Mustafa Muhammadin khairil wara wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika iman, Ramadhani 21 tunawaelezea fadhila za Lailatul Qadri, ubora wake. Usiku huu kwa kweli, ya lait kama ungelikuwa unadumu kila mwaka, basi kila mtu angekuwa kila siku ya mwaka ungekuwa unadumu usiku huu, basi kila mtu ajitahidi kupata. Na ukishafahamu ubora wa usiku huu, huwezi kutamani kupite, huwezi kutamani. Na nitawatajieni mambo takriban 6 7 hivi au matano alalakali kwa uchache, uweze kutazama, utafakari, alafu uweze kusema kwa nini usiku huu wewe unakupita. Umenifahamu? Na kwa ufupi tu kabla sijaingia mambo haya, Lailatul Qadri, huu usiku wa Lailatul Qadri ni usiku ambao mwanadamu anatimiziwa mahitaji yake yote ya dunia na mahitaji ya akhera. Chukua hii unwani, iweke akilini, uende nayo na mimi pamoja mpaka mwisho, utafahamu kwa nini nimesema haya. Yaani usiku huu wa Lailatul Qadr ni usiku ambao mwanadamu anatimiziwa mahitaji yake yote yote unayojua wewe ya dunia na akhera. Kwa nini? Nakutajia fadhila zake, alafu utakuja mwisho kukubali maneno yangu. Fadhila ya mwanzo, usiku huu ni usiku ambao umeteremshwa Qur'an. Inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadr. Sasa Qur'ani unaifahamu, ndani yake kuna dawa, ndani yake kuna maombi, ndani yake kuna mwongozo wa kila jambo. Hili jambo kwa jumla yake, Qur'ani unavyojua kwa jumla yake ndio imeteremka katika usiku huu. Hiyo kama haitoshi, usiku huu wa Lailatul Qadr, sawa, anasema Lailatul Qadr khairun min alfi shahri. Ya salam, usiku huu ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni miaka 83 na miezi 4. Miaka 83 na miezi 4 ni umri ambao wengi huenda tusiufike, lakini usiku huu mmoja unabeba dhamana ya umri huo wa miaka 83 na miezi 4. Na nini maana ya usiku huu kuwa bora? Maana yake kusimama, kufanya kheri, kufanya ibada, umenifahamu, katika usiku huu mmoja, basi ni jambo bora. Min tena hii, astaghfirullah alazim, si miezi sio miaka 83 na miezi 4, min kuliko, maana yake na ziada. Kama mtu atapata fursa ya kuishi miaka 83 na miezi 4 akafanya kheri katika miaka hii, ndani ya usiku huu mmoja akifanya kheri zinakuwa sawa na miaka hiyo na ni bora zaidi, maana inaweza ikapita hata hiyo miaka 83 na miezi 4. Usiku huu wa Lailatul Qadr. Usiku huu tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ni usiku ambao malaika wanashuka kutoka mbinguni wanakuja ardhini. Umenifahamu? Biidhni rabbihim min kulli khair, kila khair unayojua wewe wanakuja. Sasa wapo malaika, unafahamu kazi zao, na kama hujafahamu insha Allah tutapokea darasa hizi pengine baadaye, kazi za malaika. Malaika wana kazi mbalimbali, kutuombea maghfira, sawa, kushuka na wahi, mambo ya kila kitu, masuala ya riziki haya, kadhalika kutoa roho, vurugu zote malaika wamepewa na Allah mtukufu waweze kufanya kazi hizo. Viumbe watiifu wa Allah mtukufu wanashuka tena, waruhu wakiwa na Jibril mwenyewe, bwana mkubwa. Una maombi yako unataka, una jambo fulani unalitaka, ya Allah, viumbe wamekuja kusikiliza nini nini nini, shida zenu nini mnataka, wanaletwa usiku huo Lailatul Qadr. Sawa, salamun salamun hiya hatta matla'i al-fajr. Usiku huu salamun salamun ni amani tu. Amani inabeba mambo mengi. Unapoambiwa jambo linayo amani, amani sisi tunaitaka katika maisha yetu, katika nafsi zetu, katika ahali zetu, katika kazi zetu, kila jambo unalotaka wewe unataka amani iwepo. Usiku huu ipo amani.
Chukua fursa hiyo kuitafuta amani. Sawa, unataka amani uipate usiku huu utapata. Kwa hiyo omba Allah akujalie amani katika mali zako, azihifadhi. Amani katika maisha yako, amani katika familia zako. Unaitaka usiku huu salamu, ndio wenyewe, ndio amani yenyewe ni usiku huu. Kama haitoshi, usiku anasema inna anzalnahu, katika aya nyingine fi lailatin mubarakah, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku dhati baraka, usiku wenye kuwa na baraka. Unafahamu baraka wewe? Usiku huu ndio zimejaa barakati, baraka za Allah. Ukisema Allah akupe baraka zake, akufungulie, akupe nini, usiku huu zipo. Haya, nini unataka? Pia kama haitoshi, anasema fiha yufraqu kullu amrin hakim, usiku huu wa Lailatul Qadri hutenganishwa mafungu mafungu kila jambo lilopangwa. Allah tayari maisha yetu sisi ameshakadiria kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Allah tayari kisha yaweka, kisha hukumu huyu msemaji kama Maulidi atakwenda hivi na hivi na hivi, lakini katika usiku huu moja moja linawekwa. Mnafahamu? Hili hivi, hili hivi, hili hivi, hili hivi kwa mwaka huu. Intaha, kesi yake imeisha. Haya, unataka nini wewe sema? Ndio muda wake. Uko mbele ya Mola wako mtukufu, uko mbele ya mwenye huruma nawe, anayekufahamu, anayekwisha kupangia. Sema unataka nini? Nataka hivi ya Rabbi. Anaamua yeye, anapitisha, apitisha, lakini wewe nafasi unayo katika usiku huu. Pia usiku huu kama haitoshi, ni usiku ambao ndani yake maghfira inapatikana. Kwa hadithi tuliyosomea ile ya Mtume anasema, man qama Ramadhan, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama usiku huu Lailatul Qadr ukamkuta kasimama imanan, kwa imani na yaqini kabisa, basi ghufira lahu, amesamehewa na atasamehewa ma taqaddama. Ni ahadi ya Mtume yaliyotangulia katika madhambi yake ambayo hahitaji tauba, madhambi ya kawaida madogo madogo, ya Allah ghufira lahu, yamesamehewa. Kwa hiyo usiku umeteremsha Qur'an, usiku bora kuliko miezi 1000, usiku malaika wanateremka ndani yake kwa kila kheri, usiku wenye amani 4, usiku wenye baraka 5, usiku yanogaiwa mafungu mambo 6, usiku wenye maghfira yaliyotajwa na Mtume 7. Nini unataka tena? Nini kingine unataka katika usiku huu? Uende ukalale? Sawa, Muislamu kakutwa na koroma mpaka alfajiri, mpaka Ramadhani inaisha. Hii ni ajabu sana. Kama kweli wewe ni mja wa Allah mtukufu, haya maneno yachukue kwa jidia, yachukue kwa mikono miwili, usiyachukulie mzaha. Ni maneno ambayo yanaweza kukukuta wewe, yanakuvusha. Sisi tuna maradhi, tuna umasikini, tuna kila kitu sisi ambacho tunahitajia kwa Allah. Usiku huu tumeletewa ni rahma, ni rahma ambayo tunaweza tukafaidika nayo na mwisho tukajikuta tumepata kheri iliyokuwa kubwa. Na kitu kibaya zaidi na bali kukumbushe ni kwamba wewe huna hakika ikikupita Ramadhani hii, Ramadhani ijayo utakuwepo. Inawezekana Ramadhani yako ya mwisho. Omba pepo hapa ndani, omba maghfira. Lakini hata kama itakuja nyingine, kuna siku za miaka za mwaka hapa katikati zinapita. Kuna maisha unaishi wewe, una dhiki, una kila kitu, una maradhi na matatizo. Yaombe basi hapa yaondoke. Ni usiku huu. Na siku 10 si nyingi. Kujifunga ndani ya siku 10 unatafuta tu usiku mmoja, si tatizo. Na mnajua anayetafuta kitu, ndugu zangu Waislamu, anayetafuta kitu juhudi lazima. Usichukulie ile jambo rahisi, fanya juhudi zako. Allah mtukufu hakika atatupa, na Allah hawezi kutokea haya bure. Anatokea, anatufahamu sisi viumbe wake, nini tunataka, nini tunapo, anatupa fursa kama hizi tutumie insha Allah, na mambo yatakuwa mazuri. Na imani, darasa hii imefika, na imani kuanzia sasa basi utachukua azma. Na ukisoma darasa zetu za nyuma hapo, darasa ya 19 na 18, utakuta kuna kesi za itikafu. Basi rejea darasa ya nyuma utazame itikafu ilivyokaa, nenda msikitini kama unaweza, kapambanie huko. Kama huwezi kaa nyumbani, tafuta sehemu, pambana. Almuhimu usiku mchana, na ni siku 10 hizi uwe katika kheri mbalimbali, Allah atakupa. Maana maadamu unapatikana katika siku 10 hizi kama tulivyosema, basi ikiwa ni mchana sawa, ikiwa usiku upo zako humo ndani wewe umejifungia, haikupiti. Ikiwa ni 23, 20 ngapi, itakavyokuwa Allah mwenyewe ataamua, lakini wewe itakukuta katika ibada, maana yake haitakupita. Allah atukubalie amali zetu, atufungulie milango yetu ya kheri, atuwafikishe katika usiku wa Lailatul Qadri, na insha Allah tuwe katika hali iliyokuwa nzuri duniani na akhera. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu yenu al-akh Maulid Adam Shaaban. Usisahau kusubscribe channel yetu hii, kueneza video zetu hizi, ni kheri tupu.
Wala si kwamba utanipa kitu mimi mwenyewe, utajipa katika akhira yako, utaeneza kheri, kwa sababu pengine huwezi kusema, mimi nimesema, wewe fikisha. Jiunge na sisi kila kheri ikija, fanya hivyo hasa mpaka mwisho. Allah mtukufu akatukutanisha katika pepo yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.